Wasaa mwingine tena wa kuangazia chapa za leo zimeandikwa nini, ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Na hapa nikiwa na gazeti la Mwananchi, lakini pia ninalo gazeti la Uhuru.
Nami nina gazeti la Nipashe, gazeti la Majira na gazeti la Mtanzania.
Yapo mengi ambayo yameandikwa, Goodluck, kikubwa kikiwa ni uchaguzi.
Ndio.
Kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 28 hiyo kesho. Lakini pia tunaambiwa habari mbalimbali hapa zikiwa zimeandikwa.
Zimeandikwa. Zimechukua uzito wa juu, zimepewa uzito wa juu. Sawa Naanza mimi au unaanza wewe?
kabisa. Takupa wasaa uanze wewe.
Nianze na gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasomeka Wazanzibari kuanza maamuzi magumu leo. Jeshi la polisi latoa onyo kali kwa watakaofanya vurugu. Habari zaidi inaendelea katika ukurasa wa 17. Mwenyekiti Chadema adaiwa kutekwa, kung'olewa meno. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Na hapa sasa wameonyesha mchuano mkali dakika za mwisho, ikionyesha pia picha za wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu. Yupo Bernard Membe kupitia ACT Wazalendo, Twalib Ibrahim kupitia UPDP, Saif Maalim kupitia AFP, John Shibuda kupitia Ada Tadea, Queen Sendiga kupitia ADC, John Magufuli kupitia CCM, Tundu Lissu kupitia Chadema, Yeremia Maganja kupitia NCCR Mageuzi, Leopold Mahona kupitia NRA, Hashim Rungwe Spunda kupitia Chauma, Ibrahim Lipumba kupitia CUF, Philip John Fumbo kupitia DP, Khalfan Mohamed Mazrui kupitia UMD, Cecilia Manga kupitia Demokrasia Makini, Muta Mwega Mgaiwa kupitia SAU. Haya ndio picha ambazo zinapamba gazeti la Nipashe kwa leo. Wanafamilia watatu wafia bwawani, habari zaidi katika ukurasa wa 7. JPM akabidhi msikiti, Lissu afanya maombi, habari zaidi katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti la Nipashe. Naam, Hilda.
Tuangazie sasa gazeti la Mwananchi kama lilivyoandikwa, ambapo hapa habari kuu ikiwa inaandikwa vita ya kura milioni 29 ni baada ya wagombea 15 wa urais kukamilisha kampeni, lakini pia wamwaga sera kwa njia tofauti, wengine wakwama kwa ukata kusubiri mavuno kutoka sanduku la kura hiyo kesho. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3. Lakini hapa kuna mchoro pia ukionyesha baadhi ya wagombea wa urais, lakini pia na sanduku likiwa imeandikwa kura milioni 29.1. Habari nyingine ikiwa inaandika mitandao ya kijamii ilivyosaidia kampeni ni kwa namna gani, basi inapatikana katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zikiwa zinasema Wazanzibari waanza kuamua leo katika ukurasa wa 4, lakini pia Dr. Magufuli ashauri mambo matatu, Lissu akihimiza haki itendeke katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zinasema serikali Toto watiliana saini ujenzi bomba la mafuta. Lakini pia tukiangazia elimu, vyama vilivyojinadi kuimarisha elimu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19. Hivyo ndivyo gazeti hili la Mwananchi lilivyoandikwa kwa siku hii ya leo.
Katika gazeti la Majira habari kuu inasomeka ni kampeni za funga kazi uchaguzi 2020, Magufuli kuhitimisha akiteta na wazee Dodoma, Chadema CUF ACT Wazalendo usipime, majimboni nako ni mchuano mkali kila kona. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti CCM Amara avunja ngome muhimu za wapinzani. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Mazingira rafiki ya kibiashara nchini yawezesha kuongeza faida NMB. Habari zaidi katika ukurasa wa 8. Mvua kubwa yaja, serikali wadau wapewa tahadhari. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Magufuli ashuhudia uzinduzi wa msikiti aliongoza Harambee. Na hapa habari picha kimeonyesha Rais John Pombe Magufuli akipongezwa na Mufti Abubakar Zubeir Ali mara baada ya kushuhudia uzinduzi wa msikiti wa Sheikh Abubakar Zubeir Ali uliojengwa Chamwino mkoani Dodoma kwa gharama ya shilingi milioni 319.3 zilizotokana na michango ya viongozi, taasisi na watu mbalimbali. Msikiti huo ulizinduliwa jana jijini Dodoma. Naam, watakaoripoti uchaguzi mkuu watakiwa kulinda usalama wao. Habari zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Ndivyo ninavyohitimisha habari ambazo zimechukua uzito katika gazeti la Majira.
Na kwa upande wa gazeti la Uhuru, habari hapa inasema chagueni CCM kwa maendeleo. Magufuli ahitimisha kampeni kwa kuwataka Watanzania wampe miaka mingine mitano. Lakini pia awashukuru viongozi wa dini kuombea nchi amani, awapongeza wasanii kupamba kampeni zake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Kuna nukuu hapa, lakini pia kuna habari picha ikiwa inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akishirikiana na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali kuzindua msikiti wa Chamwino huko jijini Dodoma hiyo jana. Kuna habari nyingine ikiwa inasema machinga, mamalishe, bodaboda wamwahidi kura za kishindo Magufuli katika ukurasa wa tatu. Lakini JPM kuhutubia taifa kwa njia ya redio televisheni leo, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikiwa inasema tume ya uchaguzi Zanzibar yataja watakaopiga kura ya mapema hii leo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia Majaliwa awataka vijana wasikubali kushawishiwa waandamane. Habari hii katika ukurasa wa tatu. Hayo ndio yaliyoandikwa katika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo.
Nimalizie sasa na gazeti la Mtanzania. JPM asema kapigeni kura kwa utashi wenu, amshukuru Rostam Aziz kwa kujitoa kuchangia ujenzi wa msikiti na ukarabati wa kanisa Katoliki. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Wazazi walezi wakumbushwa kuwapatia watoto elimu ya dini. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Hapa habari picha ikimwonyesha Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali akifungua kitambaa kwenye jiwe la msingi wakati wa ufunguzi wa msikiti wa Chamwino jijini Dodoma jana. TPDC yatangaza kuanza kufanya biashara ya mafuta. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Viongozi wa dini watoa neno uchaguzi mkuu. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Wazazi walezi wakumbushwa kuwapatia watoto elimu ya dini. Habari zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania, wenyewe wakijiita fikra ya kinifu. Haya, mkuu wa WHO aonya dhidi ya utafiti wa chanjo. Habari za utaifa wa chanjo, ndivyo inavyoandika hivyo. Habari zaidi katika ukurasa wa 19. Naam, Hilda, kuna habari hapa katika gazeti la Majira pia na katika gazeti la Mtanzania, viongozi wa dini wametoa neno kuelekea uchaguzi ambao unafanyika kesho, tukiwa tunahesabu saa kwamba wanatamani uchaguzi viongozi wa dini wataka uchaguzi wa amani na haki. Lakini pia hapa katika gazeti la Mtanzania wanasema viongozi wa dini watoa neno uchaguzi mkuu. Habari zaidi katika ukurasa wa 4, wanasisitiza uchaguzi wa amani na uchaguzi wa haki
Uende kwa amani, utulivu, umalizike salama.
na kwa haki. Yule ambaye anashinda basi apate haki yake na wananchi pia wapate haki yao ya kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka.
Kwa undani zaidi kuhusiana na hilo ipo katika,
Kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania na ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira.
lakini pia tukiangazia magazeti mengine kama tulivyozungumza hapo awali, kampeni zikiwa zinahitimishwa leo zote kwa ujumla, ikiwa baadhi ya vyama vimeshaanza kuhitimisha kampeni zao katika maeneo mbalimbali, na kesho ikiwa ni siku ya uchaguzi mkuu. Wengine pia walikuwa wakihitimisha jana kampeni, wengine ilikuwa Jumapili. Kwa hivyo
Na wengine leo ndo wanagonga msumari wa mwisho
ndio sasa. Habari nyingine pia kulikuwa na uzinduzi wa msikiti
wa msikiti. Msikiti ambao ulitokana na michango ya viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali.
na watu mbalimbali pia.
Na harambee hii pia kuanzia tu kwenye msikiti, pia ukarabati wa kanisa Katoliki. Na tumeona pia rais akisema kwamba anatamani atakapohamia basi kuwe na nyumba nyingi za ibada zimemzunguka.
Ni kweli good luck, na hayo yote yanapatikana katika chapa hizi mbalimbali. Leo ni tarehe 27 ya Oktoba, mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 mwaka 2020.
Na hapa tulikuwa na magazeti ya mbalimbali ikiwa ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti.
La Mtanzania, gazeti la Majira na gazeti la Nipashe.
Tunahitimisha hivyo katika chapa za leo tukiangazia magazeti mbalimbali kwa wasaa huu.